Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unazungumzia mabingwa kwenye kombe la FA mara 2 mfululizo, huku pia ukiweza kuzungumzia mabingwa washindani kwenye nafasi ya klabu bingwa barani Afrika ambako waliweza kuishia katika nafasi ya robo finali msimu uliopita. Hayo ni mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu uliopita, msimu 2020-2021. Sasa msimu mpya unaelekea kuweza kuanza na maboresho ya kikosi yanafanyika sasa hivi, ukiweza kushuhudia usajili mzito, usajili ghali, usajili makini kabisa ambao umeweza kufanyika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hiyo yote ni kwa ajili ya msimu ujao. Utaweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, wakiweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya, wanasajili mashine zile ambazo zina uzoefu wa kucheza mashindano makubwa kama haya, ili kuweza kupata wachezaji wenye uzoefu na mashindano magumu na makubwa kama haya ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu pia upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimesheheni pia mafundi wengi wazuri, japokuwa sasa hivi wanatoa wachezaji kwa mkopo ili kuweza kupunguza nafasi ya wachezaji, kwa sababu imekuwa ni nafasi wachezaji wamekuwa ni wengi kuliko idadi ambayo inatakiwa. Sasa unafahamu kwamba Young African kwa siku ya wananchi pale walikuwa na mchezo dhidi ya Zanaco FC na wakaweza kupoteza baada ya kuweza kupigwa bao 2-1. Lakini pale kuna mashine ambazo naambiwa kwamba ni mashine ambazo zilikuja kwa ajili ya kuweza kumalizana na klabu ya Wekundu Msimbazi, licha kuweza kucheza kwenye klabu yao, lakini unaambiwa kwamba zilikuwa zimekuja pia kwa ajili ya kuweza kumalizia kuweza kusaini mikataba na nini. Hapa nazungumzia vijana wawili ambao waliweza kuisumbua ya siku hiyo klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia Moses Phiri, huyu pia ni mshambuliaji hatari kutoka kule Zanaco FC ya nchini Zambia. Unaambiwa kwamba huyu jamaa msimu uliopita ndio alikuwa kinara wa mabao pale Zambia. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba nafasi sasa hivi iko wazi kwa sababu Meddie Kagere wameweza kumtoa kwa mkopo kuelekea APR ya kule kwao nchini Rwanda. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa kwamba Moses Phiri tayari ataweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huku na mwingine nazungumzia kijana ambaye aliweza kuwachomesha goli la mwisho kabisa, likaweza kulala kabisa na Young African wakabaki hawaamini. Hapa nazungumzia bwana Kelvin, jina la mwisho ndio inakuwa tatizo, anaitwa Kelvin Kapumbu, ndio pia mchezaji mwingine ambaye anasajiliwa na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wanatua mashine mbili. Huyu Kelvin ni moja kati ya viungo bora kabisa kutoka pale Zambia na anacheza hiyo hiyo klabu ya Zanaco FC na alikuwepo na uliweza kushuhudia ubora wake, moja kati ya viungo makini kabisa. Kwa hiyo yote hii unaambiwa kwamba ni Wekundu wa Msimbazi walipoweza kuona katika skauti zao wakaona kwamba hawa vijana hawawezi kuondoka hivi hivi Tanzania, ajapokuwa wameweza kuonesha ubora mkubwa sana. Unafahamu kwamba Young African imeweza kusajili majembe, kwa hiyo kuonesha ubora kwa majembe mengine, hichi ni kitu ambacho CEO wa klabu ya Simba pia ikiweza kumvutia na kuweza kuambia skauti zao aweze Kuangalia namna kuweza kusajili wachezaji hawa. Pia CEO ameweza kufungua kusema kwamba, namnukuu kile ambacho alichokisema CEO akasema kwamba ni kweli tumemalizana na vijana hawa wawili kutoka Zanaco FC kwa mikataba ya miaka 2 kwa kila mmoja kutoka hii klabu ya Zanaco kwa matakwa ya kocha Didier Gomes Da Rosa ambaye yeye ndo ameweza kushawishi vijana hawa waweze kusajiliwa kutokana na uwezo mkubwa ambao wameweza kuonyesha katika mechi hiyo, na kwamba anasema kwamba awali aliweza kumtizama Moses Phiri, lakini huyu Kelvin Kapumbu yeye hakuweza kumuona, lakini ameweza kumuona kwenye mechi na akaweza kuvutiwa naye. Kwa hiyo wameona ni sahihi kuweza kumalizana nao ili kuweza kuongeza nguvu zaidi katika kikosi chao kwa ajili ya